Nimeona tu video ya huyo DJ Brownskin na bibi yake Sharon, vile bibi yake alikunywa sumu guys, akiangaliwa na bwanake, vile mwanamke amenyooka, amekufa mbele ya bwanake, na the only thing the husband angefanya ni kurekodi tu, alirekodi hiyo video, nothing else. Siku hizi yaani utu imetoka kwa binadamu kabisa, imeingia kwa wanyama hao kina umbwa eh. Unasikia umbwa imeenda huko ikapata katoto kametupwa, umbwa inaleta katoto kwa boma. Siku hizi wanyama ndio wako na utu, binadamu sisi wenyewe tumekuwa wanyama. Mm. Umeoa mtu, you are married to someone, amekuzalia the mother of your kids, umeishi na huyo mtu for years and then una rekodi mtu akijiua. Mm-hmm. Una rekodi mtu kabisa kabisa akichukua sumu aweke kwa kikombe vizuri sana, anakurushia hadi kachupa, anakunywa yote, na uko hapo unamwangalia, na walai huyo mwanaume haja move hivi akisonga. The only thing the jamaa aliona afanye ni kurekodi hiyo video. Watoto wako hapo, watoto wameangalia huyo jamaa, hakuna kitu amefanyia mama yao. Jamaa anaambia tu mtoto, unajua mama amekunywa madawa nyingi. Sasa you guys, mtoto wa kama 4 years, 4 ama ni 5 years, unamwambia mama amekunywa madawa mingi, afanye nini? Anajua maana hiyo kitu? Hmm. Jamaa hata area angeambia maid ukweli, madamu wako amekunywa sumu, jaribu kumforce maziwa, but amwambii, anamwambia tu mpee maziwa, mpee maziwa. Mwenye anaambiwa pewe maziwa, hata mwili ishaisha nguvu kabisa kabisa, hata iwezi shika kitu. You guys, unajua kwa akili yangu saa hii najiuliza aje, DJ Brownskin mali huko unalala aje, unakaa aje, unakula aje, una spend your day aje, ukijua that someone died mbele yako, ukijua that huyo mtoto wako mwenye ako hapo saa hii ana mama juu uliachilia mamake akajiua. Like, you guys, ndo unasikianga guys, ukiamua kuoleka ama kuoa, usioe mtu mwenye tu unapenda. Wakati mwingine sacrifice your love. Kama ni mtu mwenye unapenda, huyo kupenda tu peke yake, wachana na yeye. Tafuta mtu mwenye unapenda na mtu mwenye ni rafiki yako, someone that you know, hii upendo ya mapenzi ikiisha, ama hii huruma ya mapenzi na kaupendo ka mapenzi kakiisha, kutabaki na kale kaupendo ka kiurafiki, kale kahuruma kama rafiki, ma friends, you know, marafiki wanakuanga na upendo ingine. Sasa ako kaupendo kama kakirafiki katabaki kama hii upendo ya mapenzi imeisha. Maanake hawa watu ni kama ndoa yao ilikuwa imeisha, ni zile za kuforce. We force things and nowadays guys, hakuna kuforce things, don't force anything. Ikifika ni marriage, mm-mm. Saa hii tuna force issues za pesa. We force issue na mabiashara, force mambo na kutafuta pesa, but usiforce kitu inaitwa relationship, because at the end of it huyo mtoto wako ni atabaki bila mzazi. Mm. And then nimeona jamaa ako kwa mazishi, ana adabu, ameenda mazishi ya huyo mwanamke na amevalia black. And now I'm like, huyu DJ Brownskin alikuwa anamon nini? Alikuwa anaomboleza nini akivalia black? Si kwake ni kama ilikuwa sherehe, like this guy alitaka huyu bibi ajiue. So kwa mazishi angevaa tu hata white. Eh? Ile kujifunika tu ngozi ya kondoo, na wewe mwenyewe unajua uko ndani wewe ni kiumbwa mwitu. Mtu amejiua mbele yako, haukumsimamisha, haukumsaidia. To make the matter worse, you recorded the video and ukaiweka public. Ukapeana hiyo, ukashare hiyo video iendelee kutembezwa public. Alafu unavaa black kwa mazishi yake. Ulitaka tu ajiue. Hata heri tu huyu mwanaume angejiuliza, hawa watoto wangu akikuwa wakubwa nitawajibu nini? Because the kids wataona the video. Watoto wataona hiyo video. And then mtoto atakuuliza, baba ulifanyia mom nini? Utakuwa unawajibu nini? In fact, by that time watoto wako hatakuwa wanakuita baba. Itakuwa jina ishabadilika. Hata ule hao watoto aje, hata waeke life mzuri aje. Kuna time internet haisawingi, kuna siku itafika hao watoto wataona hiyo video Watakuuliza ulifanyia nini mama yao, na hiyo kitu haitatoka. Kwanza huyo mtoto alikuwa hapo mamake akinyooka, hiyo kitu haiwezi mtoka. Watu tumekuwa wanyama sana, watu tumekuwa wanyama sana guys. Woi. And wanawake, before tuingie tupende mtu, before you love someone, ebu jipende kwanza. Before uingie in to that relationship, uende uoleke, ebu jipende kwanza. Make sure that the love you have for yourself is bigger. Like unajipenda upendo kubwa sana ukilinganisha na ile upendo yenye umepea mtu. We kwanza jipende 50%. Jipende 50% before upende mtu mwingine. We jipende 50%, pea huyo mtu hata 10%. Hiyo imemtosha. Hii unapenda mtu 100%, inafika mahali hata hujali watoto wako, haujali like life yako. You guys, watu wako na roho. It's either mtuambie kama mumeanza kutoa watu kafara, ni kama wa sacrifice zinatolewa peupe peupe nowadays, eh? Juu is that normal? Mtu anakufa mbele yako na hata huwezi songa, umetulia tu kwa kiti na simu yako. So, yani uko na nguvu ya kurecord but hauna nguvu ya kuchukua hata maziwa umpe. Hauna nguvu hata ya kupigia ambulance mtu akujua apelekwe hospitali. Hauna hata nguvu ya kumunyang'anya sumu. I that DJ anafaa kuwa arrested. The DJ anafaa, DJ Brownskin, huyo mwanamke afanyiwe justice. Huyo mwanamke afanyiwe justice. If Kenya kuna kuanga na justice, huyo mwanamke ana deserve justice cause it's obvious huyo mwanamke alihitaji help. Guys, hakuna mwana, ni ngumu sana mwanamke ati mwanamke ujiue. Ukisikianga watoto wako wakikuita mam, mam, ujiue. Ukiona watoto wako wamekaa pale hivi ujiue, uache. Wanawake wenye wanakuanga na hiyo roho ya kujiua, mtu anajiuanga na anaua watoto. But huyu alijiua yeye mwenyewe. Watoto wako pale. Ile time ananyoka tu anasikia sauti za watoto wake wakimuita mam, mam. Huyu anafaa kuwa arrested. Na mimi hata nahurumia watu wenye mko hapo mkivumilia kwa sijui toxic marriage. If maybe uko kwa toxic marriage, you know the marriage is not working for you, tafadhali hebu jitoe. Hebu jitoe. Wenye tuko huku nje single hatujakufa. Hatujakufa juu ya kukua single. In fact, we are very strong. Na tuko na peace of mind. So if the marriage is not working for you, hebu tu join huku nje. Toka kwa hiyo marriage, kuja kuwa single. Sometimes ukiwa single uko na peace of mind. And you can even think. Unaweza hata fikiria. So ukikaa hapo mtu anakutorture life yako na hata hakujali. Unajua juu ya mtu hakujali. Anakutorture mentally, anakuumiza akili yako, mwisho unakunywa sumu. Na huyo ni mwanaume. Hata kama mimi, as for me, kama Sharon angekunywa sumu, the DJ ni kama tu angemuua. Cause huyu jamaa ni kama hata alikuwa anataka huyo mtu akufe. May your soul rest in peace. Mungu apee tu watoto wako nguvu, cause hawa watoto, mimi guys najua watoto wamebaki na trauma ingine iwezi isha na maswali zenye hata hazina majibu, but watakuwa wakubwa, they will watch the video. Si video bado iko kwa mitandao, internet haisahauingi, hiyo video iko. Watoto wanakuwa wakubwa, waone hiyo video, what happened to mama yao and vile babake alisaidia. Kama babake vile alisaidia, wataona tu. Ni aibu sana. Huyo mwanaume anafaa kuwa arrested. Ai, guys. If you are out there, maybe you are planning to get married ama sijui relationship. Ebu zipende, usipende na hiyo roho hiyo. Hiyo roho ya kupenda hivyo sana guys. Don't. Kuwa tu kigaidi fulani. Kuwa kigaidi fulani chenye like you love with your brains, eh? Penda mtu lakini penda na akili zako in a way that unajua nimependa mtu but unatumia akili vizuri sana, unajua there is tomorrow na kuna watoto wako kesho wanakuhitaji. Si kupenda mtu leo akili yako inafika hapo ati ukiamuka ndio una restart akili unaanza kufikiria. Hapana, penda mtu kama umefikiria hadi future ya watoto wako. Fika hapo mtu unajua na jamaa tu ako hapo Amevalia black, lakini kama tu ameenda kumchekelea tu akiwa kwa shimo. Shame on that DJ. Huyo mwanaume anafaa kuwa arrested, guys. Hi, so sad. Thank you so much for watching, guys.